Mtazamaji, tuko katika mkutano wa mapitio ya rasimu ya sera ya uchumi wa bluu nchini Tanzania ambayo yanafanyika hapa katika Hotel Velde, na kikubwa hapa wadau mbalimbali kutoka katika taasisi mbalimbali wamekutana ndani kwa ajili ya kujadili nini ambacho kinaendelea. Kuna mengi zaidi ambayo yanazungumzwa, lakini kwa sasa hebu tukapate nafasi ya kusikiliza hotuba kidogo ya mgeni rasmi ambaye yeye ni Mheshimiwa Waziri wa Uchumi wa Bluu na amefika hapa kwa ajili ya kuhakikisha anashiriki nini hasa anazungumza Mheshimiwa Waziri huyu hapa katika hotuba yake.
Nimeambiwa lengo la programu hii ambayo ni jumuishi ni kuleta ajira na kuongeza tija kwa kutumia sayansi, utafiti, taarifa na teknolojia ya kisasa. Utekelezaji wa programu hii utasimamiwa na Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi kwa kushirikiana na taasisi nyinginezo za serikali na ambazo sio za kiserikali. Naelewa kwamba yale yote ambayo nimeyaeleza, wafugaji wa samaki, wafugaji wa kaa, wafugaji wa matango bahari, wakulima wa mwani, wapo ambao ni private na public sector. Lakini wana mazingira nao wapo ambao ziko asasi zisizokuwa za kiserikali zinazojihusisha na uhifadhi wa mazingira ya baharini na ya nchi kavu, lakini pamoja na mazingira ya angani. Kwa hiyo kukamilika kwa rasimu yetu hii kutasaidia taasisi zote na kwa ujumla wake, maanake sio taasisi lakini ni watu wote, ni Watanzania wote, kwa sababu kila mmoja kwa nafasi yake ataguswa kwenye utekelezaji wa programu hii.
Sasa baada ya kupata hotuba hiyo ya Mheshimiwa Waziri, na amezungumza vizuri kabisa namna gani rasimu hii inaweza ikaleta tija, lakini pia ikasaidia katika kuhakikisha swala zima la uchumi wa bluu linafanya vizuri kabisa. Wadau ni wengi ambao wako hapa, lakini kikubwa ni kuona kwa namna gani mkutano huu unachechemua, fanya uchechemuzi mzuri katika masuala mbalimbali ya bahari. Na sasa nikupeleke moja kwa moja mpaka kwenye mazungumzo yangu na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Bluu, yeye atueleze kiutendaji zaidi kuhusiana na swala hili ambalo tumefika hapa. Hongera kwanza kwa mkutano mkubwa wa namna hii, lakini natamani kujua hii rasimu hasa ni nini hasa ya uchumi wa bluu tukizungumzia.
Asante sana. Ndio. Rasimu hii inakwenda kuandaa programu nzima ya mashirikiano baina ya Shirika la Maendeleo la Umoja Mataifa Tanzania na programu zote shirikishi jumuishi za masuala ya uchumi wa buluu hapa Tanzania. Tanzania maana yake bara na visiwani. Kwa hiyo programu hii ina maeneo makuu matatu. Eneo la kwanza ni swala zima la matumizi endelevu na hifadhi ya mazingira ya bahari. Eneo la pili ni swala zima la uwezeshaji, uwekezaji katika sekta ya uchumi wa buluu, na la tatu ambalo ni muhimu ni nyenzo, mitaji, teknoloji na taarifa ambazo zitawasaidia wananchi katika swala zima la uwekezaji na uwezeshaji. Kwa hivyo rasimu hii ina maeneo makuu manane. Ya kwanza ni masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Ya pili ni mipango ya matumizi ya bahari. Ya tatu ni swala zima la hifadhi ya ikolojia ya mikoko na nyasi za baharini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilimo cha mwani, matango bahari, kilimo cha kaa na masuala mengine yote lazima yahitaji ubora wa ekolojia ya mikoko na nyasi za baharini. Lakini pia kuna masuala ya nishati mbadala, kuna masuala ya utalii, masuala ya uvuvi endelevu, lakini pia swala zima la vipi nchi ya Tanzania itaweza kuvutia fedha za uchumi wa buluu, yani blue economy financing. Lakini pia vipi nchi kama Tanzania itaweza kushirikiana na wadau na wafadhili mbalimbali wa kimataifa katika level za kimfumo wa Umoja Mataifa au mfumo wa mashirikiano ya nchi kwa nchi au mfumo wa mashirikiano ya kikanda au kamisheni za uchumi, ili kuhakikisha kwamba ajenda nzima ya uchumi wa buluu inafikiwa katika nchi yetu.
Baada ya mapitio haya, nini malengo ya mwanzo ambayo tunayataraji kwamba sasa haya yaende kukaa kwenye rasimu yetu, au baada ya kupitia rasimu yetu sasa hapa mambo yakae vizuri?
Yaani sisi hapa, yani baada ya workshop hii ni kwamba kesho tunakaa internally na wenzetu, wadau wenzetu wa maendeleo kuanza Mfumo mzima, plani nzima ya utekelezaji katika huu mfumo ambao Umoja wa Mataifa umeuwekea kwa Tanzania katika ajenda yetu ya uchumi wa buluu.
Na tunaona sasa hatua ambazo tutaenda kuzipiga kwa kasi.
Hatua tayari zimeshaanza, sio kwamba wafadhili wamekaa wanasubiri workshop hii, lakini tayari mipango mbalimbali imeshaanza kutekelezwa. Mfano ni Umoja wa Mataifa, UNDP ambao wamesaidia sana sana katika suala zima la utayarishaji wa sera yetu, lakini pia mikakati, lakini pia suala zima la kuandaa mikutano ya wadau wa ndani ya Tanzania ambao wanaweza wakaisaidia serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuhakikisha kwamba suala zima la ajenda ya uchumi wa buluu ndani ya sera ya uchumi wa buluu wa Zanzibar, lakini pia ndani ya sera inayoundwa hivi sasa ya uchumi wa buluu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Neno lolote kuhusu uchumi wa bluu tukiwa tunamaliza?
Ni matumaini makubwa, ni fursa kubwa na ni mwitikio mkubwa ambao Tanzania imeupata kwa mataifa mbalimbali, na yote haya yanakwenda kwa juhudi na jitihada za rais wetu wa Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na msaada mkubwa ambao tunaupata na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mama Samia Suluhu.
Matarajio ya mkutano huu ambao umefanyika hapa Hotel Velde ni kuona namna gani swala zima la sekta ya uchumi wa bluu linakuwa vizuri kabisa. Wadau mbalimbali wao wamechangia, wamechagiza sehemu tofauti, lakini umepata pia kusikiliza mazungumzo yangu na kutazama na katibu mkuu wa wizara. Mwanzo pia umepata kumtazama Mheshimiwa Waziri akitoa hotuba yake juu ya swala zima la mapitio ya rasimu hii inayohusiana na swala zima la uchumi wa bluu. Wadau mbalimbali wako hapa na mkutano huu ni wa siku moja ambao wanategemea baada ya mkutano huu kuisha, sasa kazi zinaanza kesho na kuendelea, itakuwa ni swala la kuhakikisha uchumi wa bluu unaenda mbele zaidi. Sisi SAJUK Online TV timu nzima tulikuwa hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakuhabarisha juu ya swala zima la uchumi wa bluu. Mimi ni Johnson Daba na hii ni SAJUK Online TV. Kwa niaba ya mpiga picha, kwa heri kwa sasa.